Bana, mambo vipi? Kama ni mara ya kwanza unaungana nasi basi na kukaribisha bana kwa kusubscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, top 20 mbalimbali kupitia hapa hapa katika channel yetu pendwa namba 1. By the way, siku ya leo tumeweza kusogezea top 20 ya wasanii 10 kutokea nchini Tanzania ambao wameweza kutoboa pua zao. Pengine utakuwa unafahamu wawili watatu, lakini bana this time around bana anaweza kusogezea wasanii 10 uweze kuwafahamu kutokea nchini Tanzania ambao wameweza kutoboa pua zao. Tunafahamu kwa bwana kuwa msanii bwana unaweza kutengeneza brand yako, unajitengeneza ukiwa tofauti by the way. So watu wengi wanajaribu kubadili mionekano, wanasuka by the way, wanatoboa pua yote kwa yote kuleta tofauti na wasanii wengine. This time around bwana anakusogeza wasanii 10 ambao wameweza kutoboa pua zao. Pengine najua kuna wengine ambao wewe unawafahamu, lakini bwana leo naweza kukuongezea na wengine basi uweze kuwafahamu zaidi na uweze kuwajua kuwa kuna msanii huyu na msanii huyu ameweza kutoboa pua na vitu vingine kama hivi hapo. Sasa tunaanza nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, utaweza kumfahamu hao wasanii kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Sasa nafasi ya 10 bwana tumeweza kumpachika msanii Omari Nyembo au Ommy Dimpoz. Bwana ni msanii mmoja wapo ambaye bwana kuna taarifa nyingi au ni msanii ambaye ameweza kutoboa pua baadhi yao japokuwa havai kipuli, lakini bwana ni mtu ambaye naye ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kutoboa pua zao. Kama ni mtu ambaye unafuatilia sana, ukiweza kumchunguza vizuri kabisa utaweza kuona kuwa katika pua yake bwana kuna kitundu by the way, japokuwa havaigi kipuli sijajua kwa nini, lakini ni mmoja kati ya msanii ambaye ameweza kutoboa pua. Hii nafasi ya 10 bwana ameshika mtu mzima Ommy Dimpoz. Bwana nafasi ya 9 ameshika Daniel Soul. Huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri hapa nchini Tanzania na ni msanii ambaye ashawahi kuzungumza kuwa kaweza kutoboa pua, na kama unavyoona hapo katika picha mbili tatu hapo bwana utaweza kuona kuwa ameweza kuvaa kipuli kabisa ndo hichi hapo. Msanii Daniel Soul naye ni msanii mmoja wapo ambaye anatokea nchini Tanzania ambaye ameweza kutoboa pua yake na kuleta utofauti katika sura yake au katika muonekano wake na vitu vingine kama hivyo. Hiyo nafasi ya 9. Nafasi ya 8 bwana ameshika Emedi PhD. Huyu ni msanii wa Bongo Movie tunafahamu, na ni mwanamuziki ambaye anatoa nyimbo mbili tatu, lakini ni mmoja kati ambaye anafanya vizuri katika game hii hapa ya Bongo Flava pamoja na Bongo Movie. Anaitwa Emedi PhD, ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kutoboa pua japokuwa havai kipuli, lakini ukiweza kumtazama vizuri kabisa katika pua yake vizuri kabisa, kuweza kuzoom vizuri bwana tunaweza kuona kuwa ana kitundu kabisa na ameshaweza kutoboa pua yake kabisa. Huyu hapa ni Emedi PhD, ni nafasi ya 8. Nafasi ya 7 ameweza kushika Ice Boy. Huyu ni msanii hip hop kutokea nchini Tanzania. Ice Boy mwenyewe bwana ni msanii ambaye alishaweza kuzungumza kusema kuwa yeye kaweza kutoboa pua na kweli ameweza kutoboa pua kama unavyoona hapo katika picha bwana utaweza kuona amevaa kipuli kabisa kuwa ameweza kutoboa pua. Huyu ni msanii wa hip hop anaitwa Ice Boy kutokea nchini Tanzania. Bwana nafasi ya 6 ameshika mtu mzima Chidi Benz. Tunafahamu kuwa ni msanii ambaye long time ago kabisa ndio mtu wa kwanza kabisa kufanya kitendo hichi hapa cha kuweza kutoboa pua bwana, na kuweza kuleta tofauti, watu kawa wanaweza kujaji kuwa vipi tena msanii kama msanii wa kiume basi anaweza anatoboa pua vipi, picha inakuwa iko vipi na vitu vingine kama hivyo. Sasa msanii Chidi Benz bwana ni msanii ambaye kila mtu anajua, anafahamu kuwa ni msanii Chidi Benz ni mtu ambaye ameshaweza kutoboa pua kitambo sana, na nafikiri picha mbili tatu unazoziona hapo utaweza kuona kuwa ameweza kuvaa kipuli kabisa. Ni msanii mmoja wapo kati ya wasanii ambao wameweza kutoboa pua kutokea nchini Tanzania. Ni nafasi ya 6 hiyo. Nafasi ya 5 bwana ameshika producer mahiri sana hapa nchini Tanzania, tunamfahamu kama S2 Kids. Ni msanii mmoja wapo au ni producer mmoja wapo ambaye bwana ameweza kutoboa pua yake kama unavyoona hapo katika picha mbili tatu hizi hapo ambazo zinapita hapo, utaweza kumuona kuwa ameweza kuvaa kipuli. Hiyo ni nafasi ya 5. Nafasi ya 4 bwana ameshika mtu mzima Diamond Platnumz. Tunafahamu kuwa msanii Diamond Platnumz bwana kipindi cha nyuma bwana ilikuwa ni trend sana kubwa sana kipindi alivyoweza kutoboa pua. Japokuwa watu wengi walikuwa wanajiuliza wanasema kuwa mbona Diamond haonekani amevaa kipuli. By the way, so that picture ni hii hapa, utaweza kuona kuwa ameweza kuvaa kipuli, japokuwa siku hizi hapendi kuvaa kipuli, lakini akiamua mara moja Mbili tatu basi anaweza kuvaa kipuli kama kawaida, kwa sababu bana ashaweza kutoboa tayari. Ni kitendo cha kuchomeka kipuli na vitu vingine kama hivyo. Pia nafasi ya nne, nafasi ya tatu bwana ameshika mtu mzima Marioo. Marioo ni msanii mmoja wapo ambaye ameweza kutoboa pua yake. Kama unamfuatilia sana au ni mtu ambaye unamfuatilia sana, basi utaweza kugundua kuwa ameweza kutoboa pua. Picha moja mbili tatu, hizo picha ambazo zinazopita hapo utaweza kuona kuwa Marioo ameweza kutoboa pua kama unavyoona hapo katika picha hii hapo ambayo unaiona katika skrini yako hapo, ameweza kutoboa pua. Lakini nafasi ya pili bwana ameshika mtu mzima Harmonize, Konde Boy for the way, Konde Music worldwide bwana. Msanii mtu mzima Harmonize bwana ameweza kutoboa pua. Kama ulikuwa ufahamu basi leo nakujuza kuwa msanii Harmonize ameweza kutoboa pua na yeye kama unavyoona hapo katika picha mbili tatu zinazopita hapo bwana utaweza kuona kuwa ameweza kutoboa pua kabisa, na sio uongo na sio edit wala nini, kitu halisi kabisa. Msanii mtu mzima Harmonize ameweza kutoboa pua. Nafasi ya kwanza bwana ndo msanii kutokea katika kundi la Mabantu ambaye anafahamika kama Twa. Bwana kutazama vizuri katika picha zake au katika baadhi ya picha zake ambazo nimeweza kusogezea hapa, utaweza kuona kuwa bwana ameweza kutoboa pua kama unavyoona hapo. Ameweza kutoboa pua bwana msanii huyu hapo kutoka katika kundi la Mabantu ambaye anafahamika kama Twa. Sasa hii imekuwa ni gumzo sana mtandaoni kwa baadhi ya mashabiki wanakuwa wanajaji, wanazungumza, kila mtu anazungumza neno lake kuhusu wasanii kuweza kutoboa pua zao. Basi wewe unaweza kuniambia katika upande wa section comment, wewe kama wewe ambao unanisikiliza, wewe unawachukulia kwa upande upi? Unaweza kuniambia katika upande wa section comment kuhusu hawa wasanii 10 ambao wameweza kutoboa pua zao. Pengine labda tumeweza kuwasahau na wengine, basi unaweza kutuambia katika upande wa section comment, tutaweza kuziona, tutaweza kupita nazo na tutaweza kuzisoma na vitu vingine kadha wa kadha. Kisha bwana una subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali, top 20 mbalimbali zinakuja kwa ajili yako. Kisha bwana una subscribe na turn on notification ili uweze kupokea top 20 mbalimbali, habari mbalimbali kupitia katika channel yetu hii hapa. Kisha una subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali.